Garabia atakujua nani kaandaa shughuli yote hii, aloisimamia mapambo, kila kitu dambwi dambwi.
Mke wangu hapendi kuongea.
Ili atujibu, ili atujibu.
Alright, kwanza that's my best day. She said the best day of my life. I don't know, best day of the year, I don't know. But it looks real nice now. Ideas, materials, in terms of okay, tufanyeje, wapi, it's Mama Mara.
Ah, Paula, thank you very much.
Paula, that's my firstborn, that's my daughter, babake na Zuu.
Thank you. Thank you. Ni Paula. Imagine amefanya kwa ajili ya penzi la mama yake.
So she did a good job. And thank you so much, Paul. Thank you so much, Pops.
Yeah, wow.
And it's like a joke.
Watoto wachache wenye moyo kama wachache.
Unajua, so deep. Yep. It's like a joke, but she came up with an idea. Nikasema kwamba Mama Pao akasema kwa nini sio unafanya this, like you can put it together events and propose, nataka iwe hivi, mvae hivi, design iwe hivi.
Look at Paula.
So I was so interested.
Yuko emotional Paula.
Na mama akamwambia kwamba kwa nini sio unafanya hiki kitu, understand?
Analia maskini.
That's so nice.
Paula analia, she's crying.
So tukasema okay, acha tuone tutafanyaje, but she done everything well well.
Wow, Paula. She's crying.
Mimi sikutegemea kama itakuwa hivi. So thank you so much, Mama.
Pigeni makofi kwa Paula.
We really appreciate that. God bless you. Thank you so much, sis.
Mpeni makofi.
Good job. Yeah. Good job.
Thank.
Yes, ukiingia kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi hususan kule Instagram, Snapchat, kote zimetapakaa picha tu ama videos tofauti tofauti za matukio tofauti tofauti kama hilo ambalo nimekutangulizia hapo mbele ambalo umetoka kuitazama hapo. Ni sasa ni official sasa, Kajala ni mpenzi wa Harmonize, kwa sababu hili ni tukio ambalo lilikuwa actually limefanyika kimya kimya, kwa sababu asubuhi watu walikuwa fresh tu, kulikuwa hakuna hapo, kulikuwa kuna zile rumors kwamba leo huenda Kajala akavalishwa pete na tayari Harmonize kashatoa mahari kule Kimara kwa mama yake na Kajala na hivyo, so ikawa ni rumors, lakini baadaye mida ya jioni hivi tukaanza kuona picha zikisambaa zikimuonesha Kajala pamoja na Harmonize wakiwa kwenye yacht party, wakiwa wamevalia nguo zao za white fulani hivi kama ambavyo unazitazama, lakini Kajala akiwa amevalia zake gauni lake jeusi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shughuli yake inakwenda fresh kabisa na mambo mengine yanakwenda fresh kabisa. Hili ni tukio ambalo limewashangaza watu wengi sana, haswa mara baada ya hivi juzi kati kuonekana Kajala akienda ama akiwa Zanzibar kwa ajili ya kwenda kumsapoti mpenzi wake Harmonize ambaye alikuwa na show kule Zanzibar, na tukaona pale wakiwa wana kiss, wakiwa wanafurahi kwa pamoja na Kajala akiwa anaimba nyimbo za Harmonize. Utakumbuka kipindi cha nyuma wakati Paula alikuwa na sherehe ya mtoto wake, tulianza kuwaona pale Harmonize na Kajala ni kama wamerudiana, ni kama hawajarudiana, lakini mambo yakawa ni mengi sana. Lakini sasa hivi imekuwa ni rasmi na imekuwa ni official kabisa kwamba Kajala ni mpenzi wa Harmonize na tayari ana pete yake mkononi, kwa maana ni mchumba rasmi wa Kajala. Na kwa mujibu wa Wambea wanasema kwamba leo Harmonize alienda kutoa mahari kwa kina Kajala, na of course ndoa inasemekana kwamba kwa sababu tumebakisha siku chache kuelekea 2026, kwamba ndoa ni mwaka unaofuata, kwa maana ya 2026, ndoa ya Kajala pamoja na Harmonize. Yes, na kama hizo video ambazo unazitazama hapo ni baadhi ya matukio tu ambayo yametokea leo kwenye yacht party yakimuonesha Kajala pamoja na Harmonize wakiwa wanaenjoy maisha, wanafurahia maisha, wakiwa wamependeza kweli kweli na nyuso zao zikiwa ni za tabasamu kweli kweli. Of course Harmonize amemshukuru mpenzi wake Kajala kwa kuwa na kukubali kurudiana naye kwa sababu ya vitu vingi ambavyo viliwahi kupita huko wawili kwenye mahusiano yao. Lakini pia good thing watu wengi walichokipenda ni kwamba watu wengi walikuwa wakitamani sana kumuona Paula, na kweli Paula ameonekana kwenye yacht party. And of course good thing ni kwamba Paula ndiye ndo muandaaji wa shughuli ya Harmonize pamoja na Kajala, kwa maana mtu aliyetoa ideas, ubunifu, sijui location yote ni alikuwa ni Paula, na Paula ndo alisuggest kwamba hiyo party yao ifanyike kwenye yacht. Of course kama ambavyo unatazama ni mwendo wa yacht, watu wakiwa wamependeza, watu wakiwa wamevalia white, mambo yamekwenda vizuri kabisa. Of course tumeweza kuona pia hata Harmonize akimshukuru Paula kwa kumsapoti kama baba yake, kwa kumsapoti yeye na mama yake kuanzisha mahusiano yao tena.
Kwa maana ya huko ya matatizo yaliyotokea kule nyuma. As always, wote tunafahamu kilichotokea kati ya hao wawili, kati ya Paula na Harmonize pamoja na mama yake Kajala. So ni siku ambayo ni ya furaha, hata unavyomuona tu Paula yuko sawa, yuko happy, haoneshi huzuni wala haoneshi kutofautiana kwa namna yoyote ile na baba yake ama anko wake Harmonize. Sasa hayo ni matukio yote ambayo nimekuwekea hapo, lakini cha msingi ni wewe kuanza kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kulike, kucomment na kushare ili wa kwanza kuweza kuzipata taarifa ambazo zinakuwa zikihappen kuhusiana na matukio yote leo ambayo yamejiri kule kwenye yacht party, kuvalishwa pete, kila kitu tunaweza kuzipata hapa hapa ndani ya Wabobezi TV. Like, comment, subscribe kule Instagram, lakini pia hapa YouTube subscribe, lakini pia to follow kule Instagram pamoja na TikTok. Tunapatikana kwa jina moja tu la Wabobezi TV, na mambo mengine yatakuwa fresh fresh fresh.